Lakini akishapitia kuna zile siku za nini jamani? Za hatari. Jamani hapa tunaongea jamani. Hamnaogopa walimu hapa? Za hatari. Kwa hiyo niwaombe kwamba pamoja na kupokea hizi taulo za kike, lakini tuzingatie kile tunachofundishwa na walimu kwamba tuepuke mimba za utotoni. Mimba za nini jamani?
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa HASWA TV and Hedhi Salama kwa huu mradi waliotuanzishia, kwani mwanzo tulikuwa hatuna elimu ya kutosha juu ya hedhi salama. Nawashukuru sana dada yake kwa kuanzisha mradi huu, kwani imetufanya tutoke gizani na tuingie kwenye mwanga. Kuna vitu vingi ambavyo mmevizungumza hapo, kuna vingine tunavielewa na vingine hatuvielewi, lakini mmetutoa wapi? Kwenye mwanga.
Lakini pia dada Hadija, pia Mwenyezi Mungu azidishie tena upate fikra nyingine mpya na zaidi ya hii kwa ajili ya kuwasaidia wasichana, lakini pia hata pia na wavulana nao pia wana changamoto ambazo nazo wanapitia. Watoto wa kiume nao wana changamoto zao. Kwa hiyo usiishie hapa, ukipata wazo lingine ambalo linagusa pia watoto wa kiume moja kwa moja, nayo ni vyema kwa kuliweka na kuwasaidia.
Washukuru dada yetu mpendwa Hadija, na vizuri sana na sisi huku wanafunzi tuwashukuru kwa sababu wametuletea vitu vya kujihifadhi sisi wasichana katika siku zetu za hedhi. Tuwapigieni makofi tafadhali.
Na tunapoteza haki za watoto kwa makusudi, sio bahati mbaya, makusudi. Sote sisi tuna watoto majumbani wa kike na tunaheshimu sana maamuzi yao ya kutudai pesa, hata kama huna inabidi utoe, kwa sababu usipotoa wewe unakwenda kudhalilika wewe mzazi, jambo la kwanza.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na
Habari ya mchana tena wapenzi. Asanteni mgeni rasmi na wote waalikwa. Kwanza tunawashukuru kwa kufika, kwa sababu Kirongwe sio karibu na sio kwamba hamna kazi nyingine ya kufanya, lakini mkaona kuja hapa ni bora zaidi, mkatunga mkono katika kufika hapa kwa ajili ya jambo letu hili. Lengo la hapa kubwa ni tuna programu ambayo inaitwa Haswa TV na Hedhi Salama. Lengo lake kubwa ni kuwasaidia wasichana kuwagaia taulo za kike, ambapo programu hii ni ya miaka 5, 22 26, na lengo letu kubwa ni kuwagaia hawa taulo za kike kama nilivyosema, na tumechukua kuanzia darasa la 5 mpaka kidato cha 4. Lakini ambao wanatusaidia kutoa hizi ni mtu mmoja mmoja. Yaani hatuna mtu maalum ambaye tunasema huyu ikifika siku anatugaia kisha tunaenda sehemu. Tulianza shule ya msingi Kibaoni ambapo tuliwagaia watoto 23. Tunashukuru tuliwafikia wote na wote walipata ambao walikuwa na uhitaji. Na tulikuta pale kuna wanafunzi wa la 4 ambao pia tayari, lakini kuna mwanafunzi wa la 5 ambaye bado, la 6 wapo ambao bado, la 7 ambao pia bado. Lakini kwa sekondari tumewachukua wote tukiamini kwamba wanafunzi wa sekondari ni wote tayari wameshafikia umri huo, kwa sababu unakuja sekondari ukiwa na umri wa miaka 12, 13. Kwa kuangalia tayari ni wote wenye uhitaji. Na hii ni sekondari ya kwanza Kirongwe. Idadi tuliopewa ya wanafunzi ilikuwa ni 225 kuwafikia hawa wanafunzi, lakini tukasema hata kama wao 1000, kwa kuwa lengo letu ni kuwafikia wale ambao tunaweza kuwafikia tutawafikia, lakini watakaobaki watabaki, tutawafikia kwa siku nyingine Mungu atakayotupa uwezo. Tumefika na taulo 130, lakini kwa hapa hawa wote waliokaa tumewahesabu wako 145, ambapo watabaki wanafunzi 10 kidogo hivi ndo watakaokosa kwa leo. Lakini kwanza tutawawia radhi kwa sababu kwa kuwa lengo letu ni kuwafikia wote, lakini hawa 130 tunashukuru tutawagaia, na wale watakaokosa tutawaahidi tutawafikia kwa siku yoyote, kwa sababu kuna shule nyingine, kwa mfano tukienda Mlali jimbo ni msingi, tutakuta lazima pale watoto watakuwa wachache. Kwa hiyo tunaahidi endapo tukija tena tutawafikia hapa kwanza, hao watakaobaki tutawagaia hapa, alafu tutaenda hiyo shule ambayo tutaipanga, kwa sababu tunaamini kwa mfano shule ya msingi Mlali wanafunzi ni wachache, jimbo ni wachache. Kwa hiyo tutawapa kipaumbele kwanza kufika hapa. Na lengo kubwa la kuandaa hii Haswa TV na Hedhi Salama, tumebaini wanafunzi wa kike wengi. Nilifanya makala ya ifikapo kila tarehe 26 Ya mwezi wa 5 inakuwa siku ya hedhi salama duniani. Nilifanya makala mwaka huu, nikapita vijijini, shule za vijijini, kwa mfano shule ya sekondari ya Bweni, Micheni na nyingine. Mwanafunzi anakuambia tu kwa kuthibitishia kabisa, kwa sababu nilikuwa naongea nao kirafiki. Anakuambia unajua da Hadija, mimi nashindwa kwenda shule kwa sababu sina kitu chochote ambacho najihitaji. Unaenda shuleni unachafuka. Mimi natoka Bweni, natoka Kanga, kuna wanafunzi wanatoka Kanga ndani, Mchekeche ndani, natumia baiskeli. Uniform ya sketi yangu ni moja ambayo naenda nayo shule kila siku, natumia baiskeli. Vitu vya kujihifadhi sina, yaani naenda shuleni nimechafuka. Kitambaa cha sketi kama tunavyokijua ni kigumu. Kwa hiyo mimi ninapopasafisha hapa, yani kwa mtu yoyote anayeniangalia tayari anajua yule hakuna kazi. Kwa hiyo mimi ninachoona ni bora nilale nyumbani, nikae kimya. Hizi siku zikisha kuisha mimi narudi zangu shuleni. Kwa hiyo nikafikiria huyu mwanafunzi anatoroka siku 7 kwa kila mwezi. Kuna Jumamosi na Jumapili. Lakini kuna maradhi Mungu kayaumba, kuna homa, kuna kifua, leo umeamka kichwa kinauma. Pia hizo zinatokea, huendi shuleni. Kwa hiyo tuzijimlishe mara miezi 12. Yani ni kwamba nimeona muda mwingi mwanafunzi anakuwa yuko nyumbani, na ukipitwa siku moja tu shuleni, imani yangu vimekupita vingi. Inawezekana mwanafunzi mwenzio atakuelewesha ukaelewa, lakini tofauti na angekufahamisha mwalimu ungefahamu kiukubwa zaidi. Sasa mimi nikaamua, kwa nini nikasema nisianzishe hii program? Kwa sababu nina uwezo wa kusema, lakini sina uwezo huo wa kifedha. Imani yangu kuna watu wanahitaji wajue nini kinahitajika, alafu watoe mkono wao pale wanapohitaji. Na kweli nimeanzisha, watu mmoja mmoja wanatuchangia, ni hivyo hivyo. Tunashukuru kama leo tumefikia 130, si kitu kidogo. Kiuhalisia sasa hivi tunaona maisha ni magumu, kila mtu anapambana, hali ya maisha yake ni ngumu. Kwa hiyo yeye mtu kutoa 2000 yake inunuliwe hii moja, yani amepoteza vitu vingi, lakini hajapoteza, anaamini kwamba mimi hii itamsaidia mtu, na huyo mwanafunzi ataenda shuleni atajifunza. Leo wewe ukisha kusoma kufikia malengo yako, kwa vyovyote utamfikia. Usipomfikia yeye ataacha watoto, ataacha wajukuu, ataacha vilembwe, vinying'inya na vingine vote. Wewe utakifikia tu kukisaidia, lakini maisha hujui nani atakusaidia. Kwa mwezi uliopita wapo wengi waliotusaidia, lakini tu kwa mwezi huu ambao wametusaidia wako watu wamefika watu 7 ambao mpaka muda huu tunazungumza. Alitusaidia dada pale Jaki yule wa NMB Bank, alitusaidia, alitoa mchango wake kwa ajili ya wasichana hawa. Lakini pia Juma Chwaya alitoa msaada wake pale dukani kwake. Lakini pia kutoka Marine Park to dada Besta, na yeye alitoa mchango wake kwa ajili ya kuwafikia nyinyi, na ndio maana tumefika hapa. Lakini pia Mwajuma Bakari kutoka Mathakuza, na yeye alitoa mchango wake akahakikisha na hili jambo linakuwa. Zahoro Mohamed naye kutoka halmashauri ya wilaya Mafia, naye alitufikia jana na kutupatia mchango wake. Bi Arafa Kisera, diwani viti maalum tarafa Kusini, naye akatusaidia. Lakini pia Bi Sauda Matari Ali ametusaidia kwa mchango, lakini pia ametusaidia kwa kufika. Yaani yeye amesema mimi natoa mchango wangu, lakini nihakikishe kwamba sawa natoa mchango lakini pia nafika. Lakini kitu kikubwa na washukuru ambao wameona kwa namna moja na nyingine watoe mchango wao ambao Mungu amewabariki, watoe na nyinyi uwafikie. Na kwanza hilo nawashukuru na nawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu awajalie, kwa sababu ni zoezi la kila mwezi kwa muda wa miaka 5. Miaka 5 ni umri wa mtu. Kwa hiyo kila mwezi wanavyochangia, Mungu awazidishie pale walipotoa, wabariki zaidi na zaidi, waweze kutusaidia kwa kila pale tunapohitaji. Leo watoto hapa ambao tutawabakisha tutajisikia vibaya kwa sababu wenzao, hata mimi ningekuwa, yaani wenzangu wamepata kitu fulani lakini mimi nimekosa. Lakini tu ni waombe kitu kimoja ambao hatutawafikia, mtatuia radhi na tutawafikia, tunawaahidi, kwa sababu tunajua ahadi ni deni na tunaahidi tutawafikia kabisa. Kwa hiyo mgeni rasmi, kwa hayo machache ama mengi niliyoyazungumza, tunaomba pia ushirikiano wako pia kushiriki na sisi katika pale kila tunapoenda, kuungana mkono na sisi ili tufikie lile lengo tunalo likusudia. Kwa hayo niseme asante na nikukaribishe.
Kwa sababu kuna wengine wapo hospitalini wanaumwa, wengine washafariki, lakini ni kwa neema yake tu ya Mwenyezi Mungu tumeweza kufika mpaka wakati huu.
Pili, naomba niipongeze Haswa TV kwa sababu jambo hili si tupo muda mrefu Mafia hii, lakini Haswa TV aliliona tu kwamba jambo hili ni wazo lilimjia, na baadaye akasema kwamba hebu ngoja kwanza niweze kulifanya, hata kama sio mimi mwenyewe, lakini yeye kama yeye lile wazo kuliwaza kichwani kwa kuongea na wanafunzi, wale wanafunzi walivyomweza changamoto, na baadaye akasema hili nataka nilifanye ndani ya miaka 5. Nafanyeje? Ndio kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali. Naomba tumpongeze kwa hilo. Haswa TV, Dadija anaweza hawezi? Kwa naomba nikupongeze tena kwa mara ya pili. Kama mnavyomuona hapo ni dada au mama mwenye umri mdogo, lakini alikaa akatafakari, akaandika andiko na kuangalia kwamba huu mradi naweza nikauanzisha kwa udogo wake, lakini baadaye nikaweza kufanya kwa miaka 5. Na kwa kuanzia hakuwaza kitu kikubwa, akasema hili naweza nikalifanya ndani ya mtu mmoja kwa kwenda mtu mwingine. Na kama leo tumepata mfano kwa kupitia mtu mmoja watu 7 wameweza kuwezesha pedi za watu wangapi? 130. Laiti angekuwa amekuwa na hilo wazo akawa ni mchoyo akakaa nalo moyoni, angekuwa anaweza kuwafadhili ndugu zake tu. Lakini akasema hapana, naomba nilifanye huu mradi, lakini huu mradi uanzie kuanzia watoto wa darasa la 5. Lakini kama kuna mtoto wa darasa la 4, manake na yeye atafanyeje? Atafikiwa. Kwa hiyo mimi naomba kwa maana ya mgeni rasmi, lakini pia afisa mipango, na ahidi kwamba jinsi mradi utakavyokuwa unaenda, na mimi idara yangu ni kusimamia miradi yote, miradi ya majengo na miradi mingine, nitakuwa najitahidi kwa namna mimi mwenyewe binafsi, lakini kwa kuongea na wadau wengine nje ya Mafia au ndani ya Mafia, kwa kukusanya ile michango, kwa sababu najua kabisa hili zoezi ni la kila mwezi. Nitakuwa najitahidi kwamba nikusanye na kumwezesha pale ambapo nitakuwa na nitakapojaliwa au mtu atakapojaliwa mtu mmoja mmoja. Lakini baadaye tutaangalia ni namna gani, hata kuangalia namna gani ya kumwezesha Haswa TV na Hedhi Salama huu mradi, kama kuna wadau ambao wanaweza moja kwa moja wakaufanya huu mradi, yani kupitia watu binafsi, lakini pia ni taasisi ipi au ni shirika lipi ambalo linafadhili mambo haya. Kwa hiyo nitashirikiana naye kuangalia ni namna gani huu mradi wa miaka 5 tukaufanya kiufanisi. Kama alivyosema leo tutagawa pedi, taulo za kike, si ndio neno zuri hilo? Taulo za kike kwa watu 130. Natamani tutakapokuja kwa mara nyingine shule hii ndani katika kipindi cha miaka 5, sio tugawe moja tena, tugawe kama ni 2 au 3. Yaani huu mradi manake tunatakiwa tujikite kuhakikisha kwamba huu mradi unakuwa yale malengo ambayo mwenzetu tayari alishayaandaa, kwamba haya malengo ambayo mwenzetu ameyaweka yanaweza kufikiwa. Na jambo la pili, licha ya huu mradi kuwepo, naomba pia niwaase watoto wote kwamba sisi ni wa viongozi watarajiwa. Kila mtoto ana ndoto yake. Mwingine anataka kuwa daktari, mwingine anataka kuwa mwalimu, mwingine anataka kuwa polisi, mwingine anataka kuwa mhasibu, mwingine mchumi na kadhalika. Kwa kila mtu jamani, si ana ndoto? Kuna mtu ambaye hana ndoto? Kila mtu si ana malengo? Ehe. Kwa hiyo mwalimu yupo hapa na imani kuna somo la uzazi ambalo linatolewa katika biolojia lipo pale, ambapo tunafundishwa mambo ya reproductive. Kwa hiyo ni vema sana pamoja na kugawiwa hizi taulo za kike, kwanza ni kutustiri kipindi ambapo tuko kwenye hiyo hali, lakini pia tujue zana kwa nini jambo hilo linatokea. Kuna mtu ambaye haelewi jamani kwamba hilo jambo kwa mwanamke yote lazima afanyeje, alipate au apitie. Lakini akishapitia kuna zile siku za nini jamani?
Za hatari. Jamani, hapa tunaongea jamani. Hamnaogopa walimu hapa? Za hatari. Kwa hiyo niwaombe kwamba pamoja na kupokea hizi taulo za kike, lakini tuzingatie kile tunachofundishwa na walimu kwamba tuepuke mimba za utotoni. Mimba za nini jamani?
Kwa sisi Haswa TV na Hedhi Salama tumefika na taulo 130, na kwa vile watoto 32 wamebaki, mgeni wetu rasmi afisa mipango kutoka halmashauri ya Mafia dada yetu Helen Mwambeta ametoa shilingi 60,000 cash kwa ajili ya box mbili ambazo zitawasaidia wasichana hawa na wao kupata taulo hizo 32. Na kwa hiyo kwa leo Haswa TV na Hedhi Salama tumetoa jumla ya taulo 162 kwa wasichana 162 wa kidato cha kwanza hadi cha tatu katika shule ya sekondari ya Kirongwe, tukikumbuka ya kuwa wanafunzi wa kidato cha nne wapo kambini. Kwa hiyo tunawaomba endeleeni kutuchangia, na mwezi ujao Mungu akitujalia salama na uzima, tutavuka bahari, tutaelekea Jibondo msingi na sekondari. Karibuni kwa michango, tunawapenda, tunawajali.
Hata ukimpata mzazi mmoja, wewe nasikia kuna kikao leo, kuna ugeni, kulikuwa kuna moja mbili tatu, jamani tulizingatia hili swala. Linatuhusu sisi wazazi. Na ni kweli usipotoa wewe, huyo ndo kutafuta mwanamume. Hayo tunayakemea hayo ya kuwapotezea mwelekeo, ndo atakwenda. Akienda kwa Hussein yeye anapata 3,000 wala mnyimi. Lakini 3,000 yake inabidi ipate malipo, sio hivi hivi tu, hela haitoki hivi hivi. Sasa wewe kama mzazi ndio umemsababishia huyu apotee. Lakini tulikiona kitu kimoja ambacho kinawabana watoto. Mtoto anapopata kwenye siku zake, akija kwako, baba naomba pesa shilingi 3,000. Hela hiyo ya nini? Unaanza tena, unaanza kufoka wewe. Sasa tumetoa neno hili la akiba litambulike kwamba yule kila mwisho wa mwezi anapokuja mtoto kwako, baba naomba hela shilingi 3,000, usilete hoja nyingi. Jenga mazingira ya kuelewa kwamba niliambiwa jambo fulani na naona ndo hili. Kwa sababu watoto wa kizamani kina sisi tulikuwa tunajua kujienzi kwenye vile vitambaa ambavyo walikuwa wanatupa wazazi wetu. Lakini hawa sasa hivi inakuwa ngumu, na ndio mwisho wa siku wanaamua sasa tubaki nyumbani.
Nimesimama hapa leo kwa kutoa shukrani kwa baraza pamoja na mgeni rasmi dada Hadija hapo, walimu, wazazi kwa ujumla wote, nimekuja kutoa shukrani kwa kutuwezesha kufanya hili jambo. Kimsingi tunaumia sana katika hiko kipindi, kama alivyosema aliyotangulia, unashindwa, kuna kipindi kwenda hadi shuleni tunashindwa, tunakaa nyumbani, lakini hii itanisaidia mimi kwa mwezi huu kuweza kuhudhuria shuleni vizuri, na itanisaidia mimi kumhamasisha mzazi wangu na kumwelesha vizuri kwa kila mwezi. Mzazi atanielewa na kunigaia fedha kwenda kununua. Kwa hilo tuseme kwa huu mradi mlioanzisha, jamani, tunawashukuru sana na tumefurahi sana.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Haswa TV and Hedhi Salama kwa huu mradi waliotuanzishia, kwani mwanzo tulikuwa hatuna elimu ya kutosha juu ya hedhi salama, lakini sasa wametuwezesha sisi kutambua vitu gani tufanye endapo tutapokuwa na haya mabadiliko, vitu gani tufanye na kitu gani yani tuwe nacho. Asanteni sana kwa hii fursa mliotupatia, kwani tukiona hapa tunapata hamasa na sisi tunatamani siku moja na sisi tuje kuwa kama mama pataka tuje kunini kuelimisha elimisha nini ne. Tunatamani na siku moja. Kwa hiyo kuona hapa sisi tunajua tunaujua umuhimu wa msichana anatakiwa aweje, tunajua. Kwa hiyo umetutia hamasa sana, tunashukuru. Lakini pia vile vile na si hapa wasichana wenzangu kwamba kila tulichoelekezwa hapa tukifuate. Tumeambiwa hapa kuna mimba za nini? Utotoni. Tufuate. Tufuate yale maelekezo tuliopewa wapi? Hapa. Kwani hawa wameacha kazi zao nini, wamekuja kwa ajili yetu sisi tu.
Kutupatia zawadi, maana wengine tulikuwa hatujui hapa jinsi ya kuzitumia au elimu tulikuwa hatuna. Kwa hiyo mimi sina mengi, maana mengi yashaongelewa.
Kwa hiyo mimi nasema asanteni sana, karibuni sana. Mwenyezi Mungu awazidishie moyo huo huo. Asante.
Kwa niaba ya mkuu wa Kirongwe Sekondari, mimi nipende kushukuru kwa dhati kwa tukio ambalo leo limefanyika kwenye shule yetu ya Kirongwe Sekondari kwa Haswa TV na Hedhi Salama kwa kuwagea wanafunzi wasichana taulo za kike kila mmoja. Na mimi ni jambo kubwa sana kwa wanafunzi, lakini pia wanafunzi nao wamefarijika kwa kitendo hiki. Kwa hiyo mimi pia nizidi kuwaomba msichoke kwenye kufanya mambo ya kijamii kama haya, mzidi kuwasaidia, kwa sababu tukio hilo kama hivyo ongea kwamba kila mwezi wanapitia hii hali. Kwa hiyo na nyie msichoke, mzidi kuja hapa na pengine kwa ajili ya kuwasaidia mabinti. Lakini pia na imani ile elimu ambayo iliyotolewa kwa ajili ya kutumia hiyo taulo, lakini pia kwa ajili ya wao wenyewe kujilinda ili wafikie malengo yao, naamini wanafunzi wameelewa na naamini watazingatia kile ambacho walichoelekezwa. Lakini pia nimshukuru mgeni rasmi kwa kuja leo kukabidhi taulo hizo kwa wasichana, lakini pia naye pia kutoa mchango wake ni pia jambo pia la faraja.